Lakini leo nataka watu watambue huku kuitwa kwangu jeuri sijui nini ni kwa sababu sitoi uchi. Simaanishi kwamba nina kei ya gold, lakini huenda kei yangu inaimba kama sauti yangu, ndio maana inafatwa fatwa sana.
Je, alikuwa anamtuhumu au alikuwa anatutahadharisha kwamba mnapowapeleka mabinti zenu pale EFM au TVE? Bila shaka hata sasa hivi wakati huu hata ukiwa unatembea barabarani ukakutana na mtu anakuambia anaenda sehemu fulani au akakwambia tu jina Majei, tayari unakumbuka kitu kinaitwa rushwa ya ngono bila shaka. Ehe, sasa vipi kama si kweli?
Ah, tatizo sana.
Umenielewa?
Ipinda TV, we connect you to the world. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.
Yes, hello.
Hello.
Ndio, karibu.
Bila shaka naongea na Paul Mwakyusa.
Yes, ndio naongea na Paul Mwakyusa. Sijajua nazungumza na nani, namba imekuja ngeni.
Samahani, naongea na ripota kutoka Ipinda Online TV. Paul Mwakyusa,
Ndio.
unajua kwamba wewe ni mchambuzi mkubwa sana kwenye masuala ambayo yanaendelea labda kwa hili ambalo linaendelea mtandaoni la Ruby na Majei,
Ndio.
wewe kwanza, wakati kwanza umeipata hilo swala?
Kwa mimi ni mtu wa mitandaoni sana, kwa hiyo kuisikia hili swala nilikuwa naweza nikasema nilikuwa ni mtu wa mwanzo mwanzo pia nimelisikia, na niseme kwamba si kitu kigeni kukisikia kwangu, nimekisikia. Ndio.
Lakini kwa jinsi ulivyosikia na jinsi ulivyoelewa wewe, kwanza ulilipokeaje?
Kwanza naweza nikawa tofauti kidogo na wengine. Kwanza naweza nikawa tofauti kidogo na wengine, japokuwa kabla ya yote ningependa kuomba msamaha sana kwa mazingira ambayo umenipigia simu wakati huu. Mimi naishi kidogo jirani na kanisa, kwa hiyo kunakuwa kuna mazoezi hapa ya kwaya kwaya. Unajua leo ni Jumamosi, kwa Wakristo wanaelewa vizuri. Sasa ningekuwa nimeandaliwa sana katika kuchambua jambo hili, huenda ningetafuta eneo tulivu zaidi, lakini kama itakuwa haina shida, nadhani ninaweza nikafanya chambuzi yangu hapa hapa katika mazingira haya.
Yes, itakuwa vizuri zaidi.
Okay, ndio.
Watazamaji wa Ipinda Online TV sasa wako tayari kukusikia kwa jinsi ulivyolisikia ile swala, na siku ya kwanza tu nalisikia, wewe ulilipokeaje kwanza?
Ndio. Aha. Okay, kwanza niseme kwamba nilipo
Kama unavyomjua Ruby na
okay, kwanza unaposema Ruby, Ruby mimi ninamtambua kama Helen Majeshi. Hilo ndo jina lake halisia kabisa, anafahamika kama Helen Majeshi, ndio jina la Helen Majeshi.
Aha. Nani anaitwa? Helen Majeshi.
Yes, hilo ndo jina ambalo Ruby alipewa na wazazi wake.
Yes.
Ruby ni jina la ugali. Tunaposema jina la ugali ni yale majina ya kisanaa ambayo mtu anaweza akalitumia, mtu yeyote yule.
Ah.
Bila shaka hata wewe unaweza ukawa na kitu fulani, lakini unakiita katika jina fulani. So hiyo ndio jina kamili la Ruby.
Ndio.
Lakini ningesema kwamba nilipoisikia taarifa hii, ni kawaida ya wachambuzi wote, mara nyingi tunapenda sana kutembea upande wa comment. Baada ya kusikia jambo tunaenda upande wa comment.
Ndio.
Kwa hiyo nilipopita katika upande wa comment nikaangalia comment nyingi sana za watu na nikagundua watu wengi wakawa wako upande wa Ruby na kusema kwamba dada yetu hana skendo. Katika moja kati ya comment na inukuu tu, dada yetu pia si mtu wa skendo skendo mitandaoni au wale watu ambao wanashinda sana mitandaoni. Kwa hiyo wakachukulia tukio la Ruby au naweza kusema Helen Majeshi kumtuhumu, naweza kusema kumtuhumu au ni kama tuhuma, kwa sababu bado hatujaithibitisha kwamba hii ni issue fulani. So wakatumia ile kitu kuanza kuwa upande wa Ruby na kusema kwamba hii ni tabia chafu sana. Kwa hiyo utagundua kwamba wengi jambo hilo wamelipokea katika positive way, katika namna ya positive vile vile. Lakini mimi niseme kwamba hatuwezi tukabadili mtazamo wa mtu, hiyo iko wazi.
Ndio.
Hatuwezi tukabadili mtazamo wa mtu, kwa maana mtu anavyoweza kutazama jambo fulani hatuwezi tukawa sawa, na ndio maana unakuta katika mambo tofauti tofauti yanayoendelea duniani hatujawahi kufanana mitazamo, na utofauti wa mitazamo ndio unamkamilisha binadamu, kwa maana kwamba utofauti wetu sisi ndio unatufanya dunia ivipendeze.
Ndio.
Yes, wewe utakuwa unapenda media, wewe ni mwandishi wa habari, unapenda media, lakini kuna mwingine anapenda kilimo, unaona eh?
Sawa.
Kwa hiyo wewe anapata habari kutoka kwako, lakini Wewe unapata mahindi, ugali kutoka kwake, kwa maana kwamba yeye angekuwa anapenda media kama wewe, basi bila shaka kama tungekuwa na mitazamo sawa, kuna mambo yasingeweza kwenda. Kwa hiyo sijashangaa mitazamo ya watu na namna walivyoweza kulipokea jambo hili, lakini acha na mimi nizungumze mtazamo wangu sasa.
Yes.
Wakati wewe umepata habari na yule mwingine amekupa mahindi. Sasa na mimi acha nitoe labda niwe upande wa habari au niwe upande wa mahindi, lakini na mimi nina faida kwa mwingine pia. Sasa huu ni mtazamo wa kwangu.
Yes.
Naomba mtangazaji unielewe katika eneo hilo. Huu ni mtazamo wa kwangu, namna ambavyo nililipokea jambo hili.
Yes. Yes.
Kwanza nilisikiliza ile klipu ya Ruby katika kulalamika au Helen Majeshi akielezea ni kwa namna gani ambavyo amekuwa akifanya sana kwa kujitoa sana katika TVE au EFM.
Ndio. Ndio. Yes.
Ameeleza kwamba amekuwa 500,000.
Tukimsikia pale kwamba alikuwa analipwa hadi show za 500,000, ndio.
Yes. Lakini ile 500,000 akaifananishia na ile wigi, kitu kama wigi alilovaa, nywele fulani alizozivaa zile, akawa anafananishia nywele hii unaweza ukaipata kwa 500,000.
Yes.
Umeona eh? Mimi ili nipendeze naweza nikapendeza kwa 500,000. Kwa utagundua kwamba aliona anapunjwa au analipwa kiasi kidogo sana katika show zile alizokuwa akizifanya, lakini kupunjwa kwake hakukufananishia na kitu kingine isipokuwa alijifananishia na mtindo, zile outfit, mavazi yake aliyoyavaa. Kwa alijifananishia kuanzia nywele mpaka chini. So kwa yeye kupendeza mwili wake mpaka ukapendeza, huenda tu ni milioni 1 au milioni 2 kwa yeye. Lakini EFM sijajua wao kwa nini walimlipa shilingi 500,000. Ninaamini kila sehemu wana uongozi wao, wana management. Kwa hiyo siwezi nikaenda kulaumu EFM. Naamini walipokuwa wakimuita kwamba bana tutakulipa, bila shaka hiyo 500,000 walihitaji, na mpaka yeye akaamua kuenda kufanya show, maanake alikuwa na maridhiano. Sidhani kama alikuwa ameenda kufanya show lakini EFM wakafanya nje ya maridhiano. Kwa hiyo mimi naamini kilichokuwa yeah.
Lazima kulikuwa na makubaliano hadi anaenda kule, maanake kulikuwa na makubaliano kabisa.
Yes, of course. Kwa hiyo alifanya kitu ambacho alikubaliana nao, lakini kwa lugha nilipomsikiliza anadai kwamba alikuwa akifanya kile kitu, alikuwa akiwabeba, au ni kwamba alikuwa anaichukulia EFM kama family.
Yes, tuendelee. Yeah.
Yeah, unajua ile kitu unafanya kiundugu. Ehe. Sasa alipoeleza vile, ile mimi pointi haikuwa na mashiko sana kwangu. Hata mtu akiniambia hata ukilipwa 100,000 au usipolipwa kabisa, as long as umeikubali na ukaenda kufanya show, mimi sidhani kama ni swala ambalo linatakiwa kupelekwa kwa Watanzania na Watanzania wakakusikiliza. Swala uligundua kwamba haifanani na bajeti yako, hauendani na hiyo kitu.
Ndio.
Kitu cha kwanza si ni kujitoa. Kuna watu kadhaa ambao tutaona kuna lebo fulani, msanii yupo kwenye lebo fulani hakulizika na utendaji wa ile lebo, watu wamejitoa, itakuwa inaeleweka hiyo, inafahamika, si ndio?
Ndio.
Sasa tuende kwenye pointi kubwa ambapo Ruby amejaribu kuelezea kwa kusema kwamba Majei huyu mkurugenzi wa EFM alikuwa akimtaka, kwa maana ya akimtaka kimwili na mara kadhaa, na ameeleza hivyo, na akaelezea kwa kusema kwamba wakati mwingine alikuwa akimkumbatia na kumminyaminya. Yaani unajua ile tunaposema hivi kidogo, naamini sisi ni watu wazima tunaweza tukawa tunaelewa.
Yes. Maanake aliruhusu hadi kuminyaminywa.
Ameelezea kuminywa sasa huku, yes, lakini kuna lugha nyingine anasema kwamba nilinyima K. Sasa sijajua K hii yeye alikuwa analenga nini. Unajua si rahisi sana kuzungumzia tu jambo kusema hii K ni kitu fulani, sisi hatujaelewa K, lakini tulichokuwa tukielewa ni kwamba anasema kwamba alimnyima kukutana naye kimwili. Yes. Sasa anadai kwamba hapo ndio imekuwa chanzo sasa cha Majei ni issue kuanza kumbania sasa katika kile ambacho ombi lake yeye ambalo alikuwa nalo. Utaelewa kwamba kuna ombi alikuwa amelipeleka kwa Majei. Baada ya kulipeleka kwa Majei, hajanyosha moja kwa moja kwenye point kwamba Majei amemkatalia.
Yes.
Alichosema ni kwamba Majei anamzungusha kwamba bana, nenda sehemu fulani, ukitoka pale nenda sehemu kakutane na fulani, yani kaongee na fulani kwanza, kaongee na fulani kwanza. Kwa hiyo ni kama vile Majei anamzungusha. Ndio pointi ambayo mimi nimesikia pale. Sijasikia pointi ya kwamba Majei amenizuia, amenizungusha, kwa maana anampa process nyingi katika kufanikisha jambo lake. Lakini Mtangazaji, nipende kukuuliza swali wewe kwanza kwa upande wako.
Ndio.
Hivi ninapokuja kukuomba kitu, ninakuja kukuomba kitu kwa utaratibu wa kwangu au kwa wewe ninayekuja kukuomba hicho kitu?
Itabidi nifuate utaratibu wako ambao wewe nimekuja kukuomba.
Yes, kwa maana ya kwamba wewe unayetoa kitu una utaratibu. Kwa si wewe ni nani, lakini hata tunapokuwa tunaenda kwa wazazi wetu kuomba vitu huwa kuna kupata na kukosa.
Sawa sawa.
Lakini pia mzazi anaweza asikupe kile kitu kwa wakati husika, akakuchelewesha. Hilo mimi nadhani pia halikuwa na mashiko sana kwangu kwamba Majei alikuwa akimfanyia process ya mizunguko. Hilo mimi kwangu haikuwa shida, japokuwa mtanisamee, ndio maana nimesema tunatofautiana kwenye mitazamo. Umenielewa?
Yes.
Kuzungushwa mambo mengi, hata sisi wenyewe binafsi kuna mambo fulani unaweza kushangaa unafuatilia na unazungushwa, si ndio? Hiyo ni kawaida, ipo.
Yeah, ni kweli.
Ijapokuwa binadamu kihisia anaathiriwa sana pindi anapokuwa anazungushwa jambo. Kwa maana ukigundua mpaka kama unazungushwa, maanake kuna kipindi wewe ulitazamia nitakwenda kuomba leo, kesho nitajibiwa au kesho nitapewa. Sasa inapokuwa tofauti na hapo, wewe ndio unaona kuzungushwa. Lakini amesema kwamba alikuwa akimwambia nenda kakutane na fulani, nenda kakutane na fulani, na amekuwa akimpigia simu mara kwa mara, lakini mwisho wa siku akaja akahitimisha kwa kusema kwamba Majei alikuwa akimuhitaji kingono, kwa maana akimtaka kimapenzi. Na yeye anadai kwamba hiyo ndio ikawa sababu kubwa huenda Majei ya kuanza kumzungusha. Lakini turudi hapa nyuma kidogo, turudi nyuma kidogo.
Lakini kwa jinsi unavyofahamu Ruby na tuhuma alizomtolea Majei,
Ndio.
unaona maana Ruby tunavyomjua ni dada wetu mmoja ambaye ni mstaarabu sana.
Aha, okay.
Hatumuoni muoni, lakini kwa hili aliyolisema unaona kuna ukweli wowote kwamba ni kweli Majei alikuwa amefanyiwa hivyo au Ruby, yes, au Ruby kafanyi
Ndio. Aha. Ndio. Okay. Sasa hapa nimekupata mtangazaji. Ni kwamba kufanyiwa au kutokufanyiwa si kauli inaweza kutolewa na mtu moja kwa moja, isipokuwa ni kauli ambayo wahusika wenyewe wanafahamu kwamba hiki nimefanya au sijafanya. Tumesikia upande mmoja, upande wa Ruby, hilo liko wazi. Lakini hatujasikia upande wa Majei yeye akizungumzia hilo swala. Je, anachokiongea Ruby ni kweli au si kweli? Lakini kuna kauli unaisema hapa kwamba tunaona dada yetu Ruby si mtu wa, ni dada anayejiheshimu sana, sio mtu wa mitandaoni.
Sasa mitandaoni,
Lakini labda mimi niseme kwamba nikurudishe nyuma kidogo, utanisamee pia, simkandamizi dada yangu Ruby, lakini nazungumzia kwa kauli yako.
Yes.
Ni kukumbushe nyuma kidogo, mwaka wa 2021 kama sikosei, ni 2021, ni hakika ni kipindi hicho. Unakumbuka kuna skendo ya Ruby, Mose Iyobo, Kusa na Aunty Ezekiel. Kumradhi.
Yes, nakumbuka kumbuka.
Unaikumbuka vizuri ile kitu?
Nakumbuka kumbuka, inakuja kuja.
Yes. Ilikuwa imefanywa, yes, ilienda ile kwanza ile skendo ilikopo hivi.
Labda kwa faida ya watazamaji.
Kama utakuwa kama nitakuwa niko juu kidogo, nyiwe waandishi wa habari kidogo mnafahamu vitu kiundani zaidi, lakini mimi kwa sababu ni mchambuzi, mara kadhaa huwa vitu fulani havinipiti, niko nao makini sana.
Sawa sawa.
Kwenye dondoo nilizokuwa nimezipata kutoka katika kisa chao ni kwamba Ruby alikuwa ni mzazi mwenza na Kusa,
Yes.
lakini Aunty Ezekiel alikuwa ni mzazi mwenza na Mose Iyobo. Umenielewa vizuri? Ruby ni mwimbaji, Aunty Ezekiel ni mwigizaji. Mose Iyobo kama sikosei alikuwa ni dancer huyu wa lebo fulani hapa kubwa Tanzania.
Mwigizaji wa, yes, yeah.
Lakini pia Kusa tutaona huyu ni mwimbaji, yes. Na kilichokuwa kimetokea ni kwamba Kusa akatoka kwa Ruby, kwa maana ya Helen Majeshi.
Alitoka?
Alitoka kwa Ruby, aliachana na Ruby. Yaani useme kwamba, na tukisema kwamba aliachana hapa kidogo, yes, tuseme aliachana na Ruby akaenda kutoka na kwenda kuzaa na Aunty Ezekiel. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Lakini hicho kinaweza kikawa si cha kushangaza sana, japokuwa kimaadili si jambo la kulifurahia au watoto kuliiga au watu wengine kuliiga jambo hilo, halipendezi.
Sawa sawa.
Yes. Sasa Mose Iyobo ambaye ni mzazi mwenza na Aunty Ezekiel akapostiwa katika moja ya siku yake ya kuzaliwa, akapostiwa na Ruby. Ruby akieleza kwamba anampenda. Unanielewa vizuri? Na baadaye inakuja kueleweka kwamba Ruby anakuja kuwa na mahusiano na Mose Iyobo, alafu Kusa anakuja kuwa na mahusiano na Aunty Ezekiel. Lakini wote ukikumbuka, wote hawa ni wazazi wenza, kwa maana huyu ametoka huku akiwa amezaa, huyu ametoka huku akiwa amezaa, na huyu anafika huku anazaa tena.
Huyu ametoka huko akiwa amezaa.
Kwa kawaida jambo lile pale, kwa nini lilihiti kwenye mitandao? Kwa nini lilitrend kwenye mitandao? Kwa sababu kitendo kile si cha kawaida. Unanielewa vizuri? Sasa sikujua sababu iliyompelekea Ruby kuingia kwenye mahusiano na Mose Iyobo, au ilikuwa ni kiki au ni kitu gani, lakini mimi ninachofahamu ni skendo ya mahusiano. Jambo lile halikupokelewa vizuri, nadhani kama watu walilipokea vizuri sijajua, lakini kwa mtazamo wangu mimi binafsi sikulipokea vizuri, na nikawagrade wote wanne katika namna ambayo sio nzuri. Kwa hiyo unapokuja kuniambia Ruby si mtu wa mitandaoni mitandaoni sana na mtu mwenye skendo, hapo na kupinga mpenzi mtangazaji, na kusema kwamba Ruby anaweza akawa kama si mtu wa mitandaoni, basi aliwahi kuwa mtu wa mitandaoni. Na moja kati ya tukio ambalo liliwahi kuwapo, sijajua kwa wasanii wetu wa Bongo hapa inakuwa kuna shida gani, ni hilo tukio la kubadilishana wanaume, kitu ambacho kwa kawaida si kizuri. Uwezo kaniambia tukio hilo lina uzuri wake, sio tukio zuri.
Hapana.
Na kwa sifa hizo basi ukaja kuiunganisha tuhuma hii ambayo bwana Majei anatuhumiwa, au sijasema kwamba yani analaumiwa, niseme nitumie lugha ya lawama, analaumiwa kwamba alimtaka Ruby kimahusiano, na Ruby labda kwa ile heshima yake aliyonayo unanisikia mpenzi mtangazaji?
Nakusikia, nakusikiliza, nakusikiliza.
Kwa ile heshima ya Ruby kulinda ile hali, na kuna namna fulani amezungumzia akajaribu kujielezea yeye kwamba hana K ya gold. Mimi sijaelewa maana hii K.
Tumesikia neno hata upwilu.
Yes, maneno mengi mengi sana. So utakuja kukumbuka kuna neno amezungumza akisema mimi ni kweli sina K ya gold, akimaanisha kwamba sina K ya dhahabu. Sasa hii K sitaki ninyoshe moja kwa moja alikuwa akizungumzia nini, umenielewa vizuri? Lakini kwa wasikilizaji huenda wao ni lugha ambayo wameizoea, wataelewa ni nini maana yake. Yeye alisema sina K ya dhahabu, kwamba sio kwamba mimi nina K ya dhahabu, lakini nilimnyima nani huyu Majei. Unanielewa vizuri?
Majei.
Ehe. Ni kwamba anatuonesha ni kwa namna gani yeye ambavyo anajithamini sana. Ni kwa namna gani ambavyo yeye ameibeba heshima yake zaidi kuliko kile alichokuwa hakikihitaji. Sikatai, sipingi, sikatai, lakini niseme kwamba inaweza ikawa ni kweli, lakini inaweza ikawa ni uongo pia, kwa sababu
Lakini kwa kupitia ile tukio ambalo skendo ambazo ilitokea mwanzo, na hili sasa ambayo imejitokeza sasa hivi, wewe kama mchambuzi unaweza kutuelezaje hapo?
Ndio. Ndio. Mimi niseme kwamba tukijaji through past, tukihukumu kupitia matukio ya nyuma, kwamba tukitumia historia kumhukumu mtu au tukitumia historia kufanya makisio ya kinachoendelea, historia inamkataa Ruby kumkatalia Majei. Umeelewa vizuri mtangazaji?
Kwamba
Yaani kwamba kama tukitumia, nazungumzia tukitumia historia ya Ruby kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea cha kubadilishana wanaume, na tukaja kwamba alikuwa na kiu, kwa sababu mpaka mtu unahangaikia jambo fulani, unahangaikia jambo fulani, unatamani ufanye kitu fulani, alafu huyu mtu akakuhitaji tu kimwili. Kama tukitumia historia kuna shida kidogo kusema kwamba kuna ukweli, lakini si kwamba Ruby hakuombwa na Majei, sijasema hivyo, wala si kwamba Ruby Labda yeye ndo alikuwa akimtaka Majei. Sababu yote yanawezekana kwa sababu tumesikia upande mmoja. Unajua kuna wakati mwingine Bwana Ipinda TV kidogo jina lako silijui, nimelisikia pale mwanzo lakini yeah.
Yes.
Lakini ukumbuke kwamba wakati mwingine tukio unaweza ukalifanya wewe au akalifanya mwingine, lakini kama ukitangulia wewe kuna uwezekano watu wakakuamini zaidi wewe. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa mahakama. Mahakama ni kitu ambacho huwezi ukaenda ukahukumiwa mahakamani ukiwa peke yako. Mahakama inahukumu pande mbili baada ya kuzisikiliza. Kuna watu ambao wanaenda mahakamani, kuna mtu anaweza kaenda kufungua mashtaka lakini kumbe yeye ndio mkosaji. Unafahamu hiyo kitu eh?
Yes, ndio.
Yes. Yaani wewe ulienda kufungua na ndio unafungwa wewe. Kumbe kuna uwezekano pia ukaenda ukatuhumu mtu kwa tuhuma ambayo huenda ulifanya wewe. Sisemi kwamba Ruby alifanya hivyo, lakini kuna uwezekano pia Ruby akawa ndo alitengeneza mazingira hayo. Lakini Inawezekana pia na yenyewe.
Afa akakataliwa. Inawezekana kwamba yeye alifanya hivyo, lakini Majei kutokana kulinda heshima yake akagomewa.
Au alimtengenezea mitego bwana mkubwa, lakini yule bwana
Alafu Ruby kwa kuona posti ile ambayo posti huyu Marie,
Yeah. Hii posti iliyopostiwa baada ya kupostiwa, yani na ukija kumsikiliza vizuri Ruby mwishoni anasema kwamba si kwamba nalaumu yale ambayo nimetendewa na Majei, hapana. Lakini nimegundua sipaswi kuwa kimya kwa sababu wao wameniposti. Umeelewa vizuri? Wamemposti na amepostiwa na kuna maneno wameyazungumza kwamba ni vyema kuna vitu vingine wakavitamka mtu akiwa hai, si akiwa amefariki.
Kufa.
Sasa unajua kuna wakati mwingine adui yako, mimi niseme ni adui kwa sababu kama alikuwa anamlaumu lazima kulikuwa kuna uadui hapo. Adui yako wakati mwingine anaweza akatafuta wewe wapi uanzie. Unajua hicho kitu wakati mwingine unatafuta labda nilitamani kufanya jambo fulani, ukakosa chanzo cha kufanya lile jambo. Sasa kuna wakati mwingine tunasema mtu akawa amejikoroga, akaingia kwenye namba yako. Inaweza ikawa pia ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo mimi nisitumie dakika zako nyingi mtangazaji, ila nipende kusummarize au kuhitimisha kwa kusema kwamba swala la Ruby kuibuka kwenye mitandao na kuyasema hayo, ningependa kwanza Watanzania na watu ambao wanatuzunguka East Africa na nchi ambazo zote zinazofuatilia Ipinda TV, ningependa kuambia kwamba wasilichukulie positive at once. Si kwamba siamini matukio kama hayo yanawezekana, kumradhi, wala si kwamba mimi natafuta ugali kwa huyo Majei, hapana, najitosheleza binafsi. Na hapa nilipo mimi kiukweli mimi nachambua kulingana na ninavyojua. Ndio maana nimesema kila mtu ana mitazamo yake, wala sitafuti kujibebea sifa kwamba Majei akisikia hii aone kwamba hasa huyu nifanye kitu fulani kwake. Hapana, mimi nazungumza kwa habari ya kwamba mtu anapozungumza mmoja kwenye media, kama mwingine hajazungumza jambo hilo, ni wasi wa Tanzania wasiwe wepesi sana kureact au kuanza kumdidimiza mtu fulani kwa kusema kwamba huenda fulani amekosea. Lakini niseme inawezekana mtu akatangulia kwenye mtandao na yeye ndiye akawa chanzo, na inawezekana akatangulia kwenye mtandao na asiwe chanzo. Lakini inawezekana, yote inawezekana. Ndio maana kuna kitu kinaitwa mahakama wakati mwingine. Mtu unaweza kutangulia mahakamani na wewe ukawa ndio mfungwa mwenyewe.
Mfungwa mwenyewe.
Kwa mimi haijanipa taswira ya moja kwa moja kusema Majei hivi. Hapana. Sisi ni binadamu. Wakati mwingine mtu anapokufanyia jambo fulani, anakufanyia jambo fulani linaendelea likawa linakuumiza, unaweza ukaibuka na hisia fulani ukaelezea jambo fulani. Lakini mimi nasema hivi kwa historia ya tukio la Ruby na kusema kwamba Ruby ni mtu asiyekuwa na skendo mtandaoni, lakini pia ni dada mmoja mwenye heshima fulani. Kwa mtazamo wangu mimi sijaiona heshima hiyo unayozungumzia ya Ruby. Ana heshima kwa sababu ni msanii, tunamheshimu. Tunamheshimu kwa sababu ni mama pia, hiyo tunamheshimu. Lakini kwa ukizungumzia swala la historia au Ruby si mtu wa mtandaoni, mimi niseme kwamba Ruby amekuwa hapo kwenye mtandao na ametrend kwa tukio kama hilo la kubadilishana wanaume. Sasa tukio kama lile pale, kwa kama ni kulinda heshima, mimi nadhani pale palikuwa panastahili heshima pia.
Kitu ambacho sio kizuri.
Yeah, mwanaume wa sehemu ambayo mtu wako ameenda kuchiti ukatoka naye na wewe, ni tukio kwanza lilihesabiwa kama tukio la kisasi. Umeelewa? Kwa mwanamke anayejiheshimu sidhani kama ni tukio ambalo linapaswa kuigwa. Hata watoto wetu uwezo kama sidhani kama kuna mtoto ungetamani aige tabia kama ile, wewe mtangazaji. Sasa kwenye swala la heshima mimi siwezi nikamgrade kwamba ni title ya heshima, lakini sisemi kwamba hana haki ya kukosewa. Hata kama umewahi kukosewa, umewahi kufanya makosa nyuma, haikunyimi haki yako wewe sasa kuwa eti kwa sababu fulani amewahi kujivunjia heshima basi akifanyiwa jambo baya hana haki katika hilo jambo baya kulizungumza. Ana haki pia. Lakini nasema ninachambua hivi kwa kusema kwamba nisingependa watu waegamie upande mmoja kwa kudhani kwamba Ruby ndio yuko sahihi mpaka upande wa pili utakapoibuka na wenyewe ukasema. Sasa kama upande wa pili ukaibuka ukasema bana tukakili bana hivi na hivi ni kweli, tunaomba samahani kwa kile ambacho tulimfanyia Ruby, alafu mimi niseme kwamba hakufanyiwa, wewe mtangazaji utanisikiaje? Kesho kesho kutwa utanipigia simu kweli niwe katika uchambuzi? Utaniona ni mtu ambaye yeah, haiwezekani.
Hapana, siwezi. Tunaona kama mwewe.
Yeah. Kwa hiyo mimi nilizungumzia tu kutokana na matukio ya kihistoria, siwezi nikanyosha moja kwa moja na kusema kwamba jambo hili ni kweli au si kweli. Niseme tu Watanzania siku zote tuwe tu wavumilivu katika kusubiria jambo hili. Naamini kwamba kwa ishu kama hii EFM au mkurugenzi huyu wa EFM atalizungumzia jambo hili. Kama sio yeye, basi yeyote yule anaweza akazungumza ambaye akaliweka jambo hili katika mzani kwamba likaeleweka zote pande mbili. Yeah, lakini pia ningependa kumkosoa, kama sio kumkosoa ni mseme, kwa sababu sisi wa Tanzania tuna haki ya kuzungumza, na moja kati ya misingi yetu ya kikatiba, sisi ni nchi ya kidemokrasia bwana.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo kama nchi ya kidemokrasia tuna haki ya kuyazungumza baadhi ya mambo.
Ndiyo, kweli.
Kwanza niseme kwamba Ruby anaweza kuwa hayupo sawa.
Kwa nini? Kwa nini labda mchambuzi?
Kutokuwa sawa kwa Ruby na kuibuka katika mitandao ya kijamii na tunaweza tukasema ni vijembe vile, akarusha moja kwa moja vijembe kwa Majei, na ukizingatia kwamba Majei ni mtu mkubwa, ni mkurugenzi ambaye anahudumia watu wengi. Kuna wazazi ambao kesho kesho kutwa wanahitaji kupeleka watoto wao pale. Kuna huyu binti anaitwa nani huyu? Anaitwa Abigaili Chamungwana. Yuko ni mwimbaji huyu, utakuta mara nyingi au mara kadhaa pindi anapoenda kufanya kazi sehemu amekuwa akieleza kwamba wazazi wake wamekuwa ni msingi wake wa mwanzo kabisa kuhakikisha kwamba watu wanaenda kufanya nao kazi, usimamizi kimaadili na vitu kama hivyo. Sidhani kama wazazi wa yule Abigaili Chamungwana huyu au Abby Chams huyu msanii maarufu sana hapa Tanzania pia, wazazi wake watakaposikia ishu kama hii wanaweza wakawa huru kumfanya mtoto wao kwenda pale labda EFM au TVE kufanya jambo. Kwa sababu gani? Unapopata sifa mbaya, hasa sifa inayogusa rushwa ya ngono, mimi niseme rushwa ya ngono, kwa sababu ukiniambia alinitaka kimapenzi nikamkatalia, ndiyo maana nahisi ananifanyia haya yote, hiyo umeizungumzia rushwa ya ngono.
Yes.
Kwa tafsiri nyingine hiyo ni unamtuhumu pia huyo mtu. Lakini kwa sababu Majei huyo ni mtu mkubwa pia na analea wengi, kwa sababu sio Ruby peke yake, analea wengi.
Sasa.
Sasa unapokuwa umetamka mambo fulani, tambua kuna sehemu, kuna matokeo yake.
Yes.
Lakini ukiachana na hilo, Majei ana mke ambaye ni Lulu huyu, Lulu Elizabeth Michael ana mke na wana watoto.
Ndio.
Umeona eh?
Kwa kauli kama hii kwenye upande wa familia.
Yes. Yes. Ana watoto pa. Analichukua sasa hivi hali ya Majei na mke wake iko vipi baada ya hiyo clip kusambaa kwenye mtandao? Utagundua kuwa kuna impact hapo. Lakini njia aliyoitumia pia kuwasilisha ishu yake sidhani kama ilikuwa na usahihi kwanza kuanzia kwenye mtandao.
Ndio.
Japokuwa Watanzania mara kadhaa tunapenda sana kitu kianzie kwenye mtandao ndo kiende kwenye ngazi ya sheria. Kitu ambacho naweza nikasema pia si sawa. Kwa sababu Majei endapo ikagundulikana kuna taarifa aliyoitoa Ruby ikawa haina ukweli au ikathibitika kwamba si kweli, ana haki, anaweza, mimi sio mtaalamu wa sheria sana, lakini niweze kufanya makisio kwamba inawezekana pia anaweza kadai fidia ya hicho alichoweza kufanyiwa. Lakini siku zote tunaamini kwamba unapoharibiwa sifa yako Kuirejesha sifa yako kukaa katika eneo lake ni ngumu sana. Kesho kesho kutwa wewe mtangazaji utakuwa na binti yako hapo.
Ndio.
Ukitaka kumtuma EFM au TVE kukutana na huyo sasa Majei, utajikuta wewe mwenyewe kidogo unapata kigugumizi.
Na kuogopa pia kwamba hata msanii nani mtoto wako anapokuwa msanii.
Yeah. Lakini wakati huo huo Wakati huo huo ukimtuma kwenda kwenye media nyingine utakuwa na amani. Kwa nini? Tayari huku hautakuwa na amani kwa sababu kuna dada alishatamka kwamba eneo lile pana rushwa ya ngono. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo una uwezi siku zote, hata ni kweli tumefundishwa kuzikataa. Umesikia? Lakini Ruby ameenda mbali zaidi, anasema kwamba inafika stage mlango unafungwa. Umenielewa vizuri? Ukishasema mlango unafungwa hapo unaenda mbali zaidi, unaenda mbali zaidi.
Anafungiwa.
Kumbuka hilo mtangazaji.
Ndio.
Mlango unafungwa maana yake hilo ni tukio lingine kabisa. Na kumbatiwa na minywa minywa. Just imagine. Sasa tukio kama hilo unapokuja kuwaripotia Watanzania, what is our position? Yeye alikuwa anatutahadharisha na Majei au alikuwa anamtuhumu Majei? Unanielewa vizuri? Pia natakiwa tutazame pia pande mbili. Unajua tusishobokee tu kwamba hey, fulani amesema. No. Je, alikuwa anamtuhumu au alikuwa anatutahadharisha kwamba mnapowapeleka mabinti zenu pale EFM au TVE muwe mna uhakika kabisa kwamba hapo wanapoenda kuna kitu kama hiki. Sasa wewe kwa wewe, hata wewe mtangazaji, sijajua wewe ulichokipata zaidi baada ya Ruby kusema vile. Je, ulikuwa umepata ulichopata ni tahadhari au umepata nini? Kwa sababu kama matukio kama hayo yanafanyika, mimi nilidhani kwa sababu sisi ni binadamu, si ndio? Ashukuriwe Mungu, nchi yetu inaongozwa kwa sheria pia. Nadhani kwamba baada ya kugundua kwamba nilifungiwa ndani, baada ya kufungiwa ndani mtu huyu akanitaka rushwa ya ngono ili aweze kunifanikisha mambo yangu fulani, bila shaka kuna TAKUKURU ambaye huyu ndiye mwajibikaji katika masuala ya rushwa. Haijalishi rushwa aina gani, lakini rushwa, huyu ndiye mwenye wajibu wa kusimamia jambo hilo, TAKUKURU. Bila shaka hawa ndio walikuwa watu wa kwanza, kwa sababu kama wewe lengo lako ni kutibu tatizo, hao ndio watu kwanza angewahi TAKUKURU.
Paul mwakyusa.
Baada ya kutoka hapo, nadhani kama angeshindwa hapo, angeshirikisha polisi, wangejua namna gani wanafanya jambo. Niseme kwamba angeenda kwenye ngazi husika kwanza, ili baadaye sasa yule mtu pia naye apate nafasi ya kujieleza, wafike muafaka.
Lakini
Baada ya kufika muafaka sasa, sisi tulitakiwa kupata taarifa ya kwamba nani Helen Majeshi amfungulia mashtaka fulani kwa hiki na hiki na hiki. Umenielewa? Baada ya hapo tuje tupate hitimisho, maamuzi yamefikiwa haya na haya na haya, baada ya pande mbili kusikilizwa na ikabainika kwamba huyu ndio amefanya hiki, ili baadaye sasa isije ikawa umeanzisha jambo kama hili ukamharibia mwenzako.
Sawa sawa.
Kumbuka hii ni taasisi. Unaposema EFM unazungumzia watu wameajiriwa hapo ni wengi, kuna kundi la watu. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Watu wanategemea hapo chakula, watu wanategemea hapo vingi sana. Kuna watu wameajiriwa hapo, kuna watu ambao huyu ni baba yao, kuna watu ambao huyo ni bosi wao. Sasa ukienda straight kwenye mitandao ukazungumza jambo kama hilo, kama ni kweli, mimi niseme kwamba inaweza ikawa ni sawa, lakini kama itakupo si kweli, unakuwa umemkosea sana. Kwa mimi ni Mkristo, unakuwa umemkosea sana Mungu, kwa sababu hata Biblia inatuagiza tusiseme uongo.
Lakini
Unakuwa umemkosea sana Mungu, lakini pia unakuwa umekosea hata sisi wa Tanzania. Lakini kama mtu anaweza akafanya jambo akijua kwamba Watanzania ni watu ambao kitu chochote kinapoibuka wao ni wazee wa kupokea tu, hiyo itatengeneza utaratibu au utamaduni mbaya kwa Watanzania. Nadhani kama Watanzania tunatakiwa tufunguke sana ufahamu zetu kwa lolote linalozungumzwa, tusiwe watu wa kuungaunga mkono kila jambo linapozungumzwa, ila tuwe ni watu wa kutaka kujua pande mbili. Baada ya kujua katika maeneo ya pande mbili, itatusaidia zaidi kuto kuwajaji watu moja kwa moja. Bila shaka hata sasa hivi wakati huu, hata ukiwa unatembea barabarani ukakutana na mtu anakwambia anaenda sehemu fulani, au akakwambia tu jina Majei, tayari kama ni mtu wa kupokea mambo kwa haraka, tayari unakumbuka kitu kinaitwa rushwa ya ngono.
Bila shaka. Sasa vipi kama si kweli? Umenielewa?
Tatizo sana.
Inaweza ikawa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo mimi ningependa hata kama ni kweli alikuwa na lengo fulani Ruby, lakini kama angeenda katika vyombo husika akalitolea neno mambo haya akayazungumzia, baada ya hapo sisi tungekuwa tukipata taarifa ya hatua alizozichukua, nadhani ingependeza sana.
Ni mbaya sana kwa sababu
Lakini hata hili swala pia naamini Majei amelipata. Sasa tunasubiri action zake. Ni nini Majei atakachokifanya? Atathibitisha, atapinga au atazungumzia katika namna ipi? Lakini kama wataenda katika haki, ni vyema zaidi kama wangehakikisha kwamba wanafika suluhu nzuri, kwa sababu inavunja imani hasa kwa media kubwa kama EFM, media ambayo inategemewa na kusikilizwa nchi nzima, na ni media kubwa, na tunaona Majei ni moja kati ya wapambanaji pia. Sasa kama tukio ni la kweli, mimi simuungi mkono Majei na nasema amefanya kitu ambacho si sawa na anapaswa kupingwa. Sio tu hapo, anapaswa kupingwa sana kwa matukio kama hayo, na simuungi mkono. Lakini kama si kweli, niseme kwamba itakuwa na athari kubwa sana kibiashara au kwa title yake, lakini pia kingine na ile familia ambayo inamzunguka. Katika eneo hilo hapo ndio nilikuwa na hilo.
Mwakyusa,
Ndio.
Naona watazamaji wamekusikiliza vizuri zaidi, lakini kwa upande wako tunawaona wasanii, kwa mfano huyu Ruby amemzungumzia sana rais, na tunajua sheria ya nchi yetu kuna vyombo husika ambavyo vinahusika, lakini wengi wanakimbilia sana kumtamka rais pale anapopata janga lolote, bila kufuata labda sheria kwenda kwenye vyombo husika.
Ndio.
Lakini tukimuona Ruby akimlalamikia rais, lakini tukiangalia huko nyuma naona hakuna utaratibu uliofuatwa wa kwenye vyombo husika. Kwa mtazamo wako wewe, no, so Ruby tu unaona ni watu wengi wanatumia moja kwa moja kwa rais.
Yeah, okay. Okay. Na ndio maana nimezungumza hapo awali kwamba mimi ni mmoja kati ya watu ambao update za mitandaoni au taarifa nyingi za mitandaoni ni mtu ambaye niko very in touch, niko jirani zaidi nazo, kwa sababu mimi mara nyingi napenda sana kujua dunia inaendaje, ni utamaduni wangu, na sidhani kama nakosea au sidhani kama ni makosa. Unapozungumzia watu kwenda kwa rais na hasa watu maarufu, nadhani unanikumbusha tukio la huyu msanii ambaye ametokea kwenye lebo kubwa sana hapa nchini Tanzania, siwezi nikamtaja, ambaye kwa sasa hivi naye ana lebo yake. Tukio lao kama ninakosea, nilimewahi kulisikia, anadai kwamba yule mpinzani wake kuna kipindi fulani ambapo yeye kati anahama lebo, kuna faini au kuna pesa ambayo unatakiwa kuitoa ili uweze kuhama lebo, lakini yule msanii akawa anapindishwa pindishwa, anazungushwa zungushwa sana. Pesa amezipata lakini anazungushwa zungushwa kupewa mkataba fulani ambao utampa yeye uhuru wa kufanya kazi zake. Sasa wakati ambapo anayemdai yule mkurugenzi au niseme kiongozi wa ile lebo ile, akati anadaiwa sasa kwamba atoe hiyo haki, yule jamaa inaaminika kwamba akaanza akawa anaenda airport, lengo asafiri kuelekea nje ya nchi. Lakini huyo msanii akaibuka na kusema kwamba akampigia simu Mheshimiwa Rais, kipindi hicho ni hayati John Joseph Pombe Magufuli, akamweleza kwamba baba, ninapitia changamoto hii na hii na hii na hii na hii, na ile changamoto ikatatuliwa. Kwa maelezo ni kwamba hayati Dr. Joseph Pombe Magufuli alikuwa amempigia simu yule mtu akamwambia, kabla hujapanda ndege hakikisha mtu huyu unamkamilishia swala lake mapema ndio uende huko unako elekea. Na anadai kwamba hapo kutokea hapo ndo akaipataga hiyo haki. Lakini ukumbuke tunazungumzia neno haki, nielewe vizuri kwenye mazungumzo yangu hapa. Si kwamba yule msanii alienda kunyang'anya asichokistahili. Unanielewa vizuri mtangazaji?
Nakusikiliza vizuri.
Alienda kupata haki yake, alimshirikisha rais ili kuipata haki yake, lakini kabla ya kuipata hiyo haki alifuata taratibu. Hatujaambiwa kwamba aliambiwa alipe labda faini ya milioni 500 ili kuondoka kwenye ile lebo. Yeye alimfuata rais ili asilipe milioni 500 apatiwe mkataba. Anaeleza kwamba niliambiwa nilipe kiasi fulani, akakilipa kile kiasi.
Kilichokuwa kimebakia ni yeye kupewa mkataba wake, ambayo hiyo si tena kwamba alikuwa anaomba, ilikuwa ni haki yake kuipata. Umenielewa vizuri? Na hata anapompigia Mheshimiwa Rais, sidhani kama rais anasema kwamba ulichokifanya ni nje ya makubaliano au ni makubaliano. Yale ni makubaliano. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kama amiri jeshi mkuu na mwenye kauli pia anaweza kasimama na kuzungumza jambo na likafanyika. Mheshimiwa Rais alichokifanya pale ni kuikamilisha ile haki ifanyike. Kwa hiyo hata Ruby, unanielewa tofauti sasa ya Ruby na yule msanii ambaye sasa hivi ana lebo yake, tofauti yake ni kwamba tunapomzungumzia Ruby hajaanza kwa kusema nimetoka sasa hivi TAKUKURU.
Sawa sawa.
Unanielewa vizuri?
Sawa sawa.
Nimetoa tuhuma hizi na hizi na hizi. Hajaanza kuyasema hayo. Alichokisema ni kwamba mimi hapa kuna posti iliyokuwa imetumwa kwenye mtandao, nimeona kwa sababu wao wameanza na mimi mwenyewe nifanye nini? Niongee. Lakini anayokuja kuyaongea ndo anayazungumzia mambo hayo. Sasa ukiyazungumzia mambo kama hayo alafu unakuja unamtaja Mheshimiwa Rais, sijajua kisheria, sijajua katika namna ambavyo yeye ametazama mpaka akamuambatanisha na Mheshimiwa Rais, lakini niseme kwamba nilidhani ilikuwa ni kwamba nimehangaika kutafuta haki yangu, au nilienda TAKUKURU nikawaeleza jambo hili wakalipuuza. Nilienda kituo cha polisi nikawaeleza juu ya jambo hili wakalipuuza. Kwa hiyo sasa nimekuja kwako Mheshimiwa Rais unisaidie katika eneo hili, au nina haki fulani pale kwa Majei, mimi nilikuwa nina haki ya albamu yangu au kitu fulani kiweze kupigwa pale EFM au TVE, kilikuwa kina haki ya kufanyika pale na ni Kwa hiyo ile haki mimi nimeikosa.
Ndio.
Alafu sasa Mama Samia Suluhu Hassan ndio aseme kwamba bana, hakikisheni mtu huyu anapewa haki yake. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa sababu ukizungumzia EFM ni taasisi na sidhani kama ina partnership kiasi kikubwa namna hiyo. Mimi najua kwamba EFM kwa mimi ninavyofahamu, ndio maana nimesema ni mtazamo wangu, inamilikiwa na mkurugenzi ambaye ndio Majei kama sikosei. Nadhani ndio hivyo. Sasa kama ndio mmiliki au mkurugenzi mkuu, ana maamuzi pia, ana uwezo wa kusema mimi msanii fulani. Kwani wasanii wangapi nyimbo zao hazipigwi EFM?
Wengi tu.
Wengi tu. Hata mtaani kwako hapo huenda kuna wasanii ambao wamewahi kupeleka maombi pale na nyimbo zao hazikupigwa. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Yes. Kuna nyimbo tu ukienda tu hata pale ukitembelea, mfano media ziko nyingi, yeah? Ukapeleka nyimbo fulani ya mtu fulani sehemu fulani isipigwe. Ni mapenzi ya mtu, kile ni chombo chake, anaweza akaamua kutokupiga nyimbo ya mtu kwa sababu hapendezwi naye katika namna hii na hii na hii, au ana ugomvi au ana changamoto fulani. Kile ni chombo cha mtu, kinamilikiwa na mtu, japokuwa kina utaratibu wa uendeshaji, lakini pia inawezekana akisema kwamba mimi sifurahishwi na nyimbo zake au mimi nyimbo zake sioni kama vile zinafaa kwa mimi hapa kupiga kwenye chombo changu, ana haki. Ndio maana kuna vyombo vingi, ukikosa hapa unaenda sehemu nyingine, si ndio?
Ndio.
Sasa baada ya kukosa haki pale, mimi nadhani kama kuna mambo ambayo angestahili kumshirikisha au kumzungumzia Mheshimiwa Rais katika namna yoyote ile, bila shaka ilikopo, nadhani mengi ya msingi ilikuwa ni kumkumbusha Mheshimiwa Rais katika kuwahamasisha watu, kuhamasisha mamlaka husika, labda tunazungumzia TAKUKURU, kuhakikisha kwamba inayachunguza maeneo kama hayo, kuhakikisha kama kuna vitendo, sio kitendo kile cha Ruby labda, kama kuna vitendo vinavyofanana na vile, si tu labda EFM na maeneo mengine, vishughulikiwe ili wasanii wa kike wawe na ujasiri wa kusema tunaishi kwenye nchi ambayo ni huru, nchi ambayo pia inaweza ikawasimamia wao katika mambo wanayoyafanya. Nadhani hilo ndio jukumu la kwa Mheshimiwa Rais ilikuwa ni njema zaidi, lakini huwezi ukaniambia jukumu la kisheria ukalinyoosha tu moja kwa moja pasipo kufuata taratibu yeyote ile, ukasema kwamba Mheshimiwa Rais atafanya tu maamuzi, kitu ambacho hakiwezi pia kikawa sawa. Nadhani mtangazaji, jambo hilo nimekujibu kiufasaha zaidi, sijui kama kuna ziada.
Hapana, asante sana.
Lakini niwashukuru sana Ipinda TV, niseme kwamba mimi sina mengi sana zaidi tu nilikuwa ni hayo ambayo ningependa kuyazungumzia. Yes.
Paul Mwakyusa.
Ndio.
Asante sana kwa kutumia muda wako.
Ndio.
Tusamehe pia kwa sababu tumepiga simu bila kukuandaa na ikiwa ghafla. Asante sana, nakutakia jioni njema.
Mi niseme karibuni sana wakati mwingine wowote ule, panapo lolote lile, kama alipo ndani ya uwezo wangu katika kulichambua, basi tutashirikiana kulichambua. Na mara nyingi napenda sana kusema kwamba usawa ni kitu ambacho kina maana kubwa sana katika jamii yetu. Nikuache na neno hilo bana.
Sawa sawa, nashukuru sana.
Ipinda TV, we connect you to the world. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.